Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa yule ambaye ni mara ya kwanza kuja kwenye mahali hapa, naweza kuwa kwa vitu vingine ambavyo ni vigeni. Ni Bwana anafanya na anatenda kwa utukufu wake. Haujapotea kuja mahali hapa, ni mahali sahihi. Ni mahali ambapo mimi nasema ni kama bahari, kuna kupwa, kuna kujaa. Watu wanakuja kama hospitali, wanajifungua, kisha jifungua wodini, wanaondoka zao na watoto wao. Wanakuja kufanya service na Mungu anawafungua, wanaenda na shughuli zao. Wengine wakisema wanaenda, sasa sisi tumerudi hapa, tuende kwingine tukafanye. Lakini hiyo sio lazima, ni moyo wa mtu. Ila sisi tunakufundisha jinsi ya kusimama katika amri. Yesu anaweza kukuokoa na kila taabu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Tumekuwa tukikesha kila Ijumaa, lakini nikiwa naongea hapa nasikia Ijumaa ijayo sijui, lakini nasikia Ijumaa kila Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aje huyo. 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 Mwanao aje, kijana wako. Kabla ya kumuumba ulijua, na kabla hujamtoa katika tumbo la mamaye ulimjua, ulimtakasa. Adui ameleta ushambulizi katika nafsi yake, katika roho yake, katika mwili wake. Chochote kile ambacho Yesu kupanda kwa Mathayo sura ya 15 mstari wa 13 na Yeremia 1:10, inaamuru king'oke na kuharibiwa na kuteketezwa kwa jina lako Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, ufalme wote na mamlaka ambayo iko kinyume na jina lako Yesu Kristo, iliyojiwekeza ndani ya nafsi yake, ndani ya roho yake, ndani ya mwili wake, ninaamuru sasa katika jina la Yesu aliye hai, viondolewe mamlaka zote, majeshi yote, mapando ambayo Yesu kupanda, kuanzia kwenye unyayo hadi kwenye utosi, katika mwili wake, ufalme wote mwingine ulio kinyume jina lako Yesu Kristo, uondoshwe sasa, uondoshwe sasa, uondoshwe sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuinua mikono kunisalimia mimi au kujisalimisha kwangu, anajisalimisha kwako. Aliyosema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo, Mathayo 11 mstari wa 20 30. Maandiko yako yanatenda kazi saa hii. Mathayo, Yesu Kristo, Mathayo 15:13, Yeremia 1:10, ng'oa na haribu kila ufalme wa giza katika maisha yake. Bwana wa majeshi Yesu Kristo, kila aliyeiba sehemu ya macho yake, kila aliyeiba sehemu ya viungo vya mwili wake na kwenda kuvitumikia katika ufalme wa giza, ninamwamuru kwa jina la Yesu Kristo arejeshe ndani ya kijana huyu. Sizungumzii wiki ijayo, natamka katika majira haya, saa hii Yesu Kristo anaweza kutenda nikitembea katika Yohana 14:12 uliposema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminiye mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya namna kubwa kuliko hizo, kwa kuwa naenda kwa Baba. E Bwana, tuko hapa kutangaza jina lako, uweza wako na mamlaka yako yenye nguvu ya kushangaza. Tenda saa hii, jidhihirishe kwake, jidhihirishe kwake, nuru ikarejee katika maisha yake. Giza ambalo adui aliweka katika macho yake liondoke saa hii, liondoke saa hii, liondoke saa hii, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana wa majeshi Yesu Kristo aliye hai. Sogea tu, sogea mbele nilipo, sogea tu. Usione adhabu, mkono ikiwa imechoka shusha, wala sio lazima. Bwana Yesu Kristo aliye hai, ulifungua macho kipofu Bartimayo, uliyaponya, lakini pia uliruhusu kiu iwe katika macho yake Sauli, ambaye baadaye ulimuita Paulo. Yesu Kristo, wewe bado unabaki kuwa Yesu. Wewe unabaki, uwezo wako ni wa ajabu na wa kushangaza. Nami natamka katika ukuu wako na uwezo. Luka 14:27, isiwezekana kwa wanadamu, kwako Mungu Baba inatendeka na kuwezekana na kushangaza. Mguse kwa mguso wako mmoja dhidi ya macho yake, dhidi ya viungo vyake, dhidi ya seli za macho yake. Yesu Kristo, fanya kitu katika mishipa ya macho yake. Kila ambacho hakijatoka kwako kiondoke.
Wewe unaweza kufufua kilichokufa ndani yake. Yohana 11 mstari wa 25 26. Natangaza saa hii, ponye macho yake, ponye ufahamu wake, rejesha kila ambacho kimeibiwa ndani ya maisha yake. Natamka saa hii, wala sio baadaye, katika jina la Yesu Kristo. Bwana unainuliwa na ukatukuze kivyote. Natamka katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Natamka katika usiku huu, Bwana Yesu Kristo, hakuna aliyekukimbilia akaibika, hakuna aliyekukimbilia akafedheheka. Amekukimbilia wewe ili apokee uzima katika nafsi yake. Mfungue, mponye, mweke huru. Ondosha kile ambacho hakijatoka kwako, kwenye macho yake, kwenye roho yake, kwenye mwili wake, kwenye viungo vyake. Kiwa kwa aliba adui kwa Isaya 42:22, rejesha kwa mamlaka ya jina Yesu, rudisha ndani ya nafsi yake na roho yake na mwili wake. Isaya 42:6-9, Yesu Kristo, kila kifungo na kamba iliyofungwa katika maisha yake ikatike na kuondoshwa. Isaya 49 mstari 26, hata kama alikuwa ametekwa kihalali na nguvu za adui, natangaza katika ukuu wako na uweza Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo atasoma huyu na kuhitimu katika yale ambayo umemwekea, akiwa na uzima katika macho yake, akiwa na uzima katika ufahamu wake, akiwa na uzima katika ubongo wake. Hatuzungumzii siku nyingine, tamka leo. Yesu Kristo, tenda zaidi ya kile tunaomba. Waefeso 3:20, ukatukuze kuanzia kwenye unywaji utosi wake. Ninaikomboa nafsi yake na kuitoa katika vifungo na nira zote za adui, kutoka kwenye asili ya baba yake na mama yake. Kila kifungo kikaondolewe kwa Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi 6. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amani yako inayopita amani zote, Yohana 14:27, iwe ndani yake sasa hata milele. Amen. Akae aje mama. Aje mama yake. Inua tu mikono yako na kitu. Inua tu mikono juu. Bwana Yesu Kristo, unamfahamu mama huyu kabla hujamuumba na kabla hujamtoa katika tumbo la mama yake. Ulimuumba na kwa mfano na sura yake. Kila ambacho kinatoka kwa adui, iwe ni kwake au kwa mwenza wake, na hawa ni mwili mmoja katika jina Yesu Kristo, kule kwa mume wake, kila ambacho kutoka kwako kikaondolewe. Ikiwa kuna agano na mikataba ambayo iko kinyume na jina lako Yesu Kristo inayofuatilia uzao wa mama huyu, ninatamka saa hivi ondoke. Weka mkono wako kwenye tumbo lako mwenyewe, kwa jina la mkono wako mmoja kwenye tumbo lako mwenyewe, kila ambacho hakijatoka kwako Yesu Kristo kikaondoke. Agano lote la mauti, Isaya 28 mstari wa 14 hadi 19, ninaamuru liondoke. Agano, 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 agano la mauti, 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 agano la mauti na mapatano na kuzimu linalofuatilia kwenye uzao wa tumbo la mama huyu, linalofuatilia, ninaliamuru liondoke. Ninaliamuru liondoke. Sizungumzii baadaye, bali saa hii. E Bwana, ukainuliwe na kutukuzwa. Agano la mauti ninalifuta kwa neno lako Yesu Kristo. Isaya sura 28 mstari wa 14 hadi 19. Natamka saa hii, natamka saa hii katika mamlaka ya kikuhani ya kifalme, Bwana ukaguse nafsi na mama huyu, ukaguse roho yake, ukaguse viungo vyake, ukamfungue zao tumbo lake kwa jina la Yesu Kristo. Hatozama pooza na kufa kufa. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 13, Wafalme wa Kwanza sura ya 13, Yesu Kristo sura ya 13, katika jina Yesu Kristo, ule mstari wa 3 hadi 5, ile madhabahu inayofuatilia kinyume na Yesu Kristo kwenye familia ikapasuke na majivu yake yakamwagike kwa jina la Yesu Kristo, na roho ya kuzama poza ikaondoka. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 10, Yesu Kristo mstari wa 19 hadi 22, ninafuta kwa neno lako roho ya kuzama poza na kufa kufa juu ya mama huyu kuanzia saa hii, kutoka kwa mwenza wake mume wake, kutoka kwa baba yake na mama yake, kutoka kwenye asili yote kiukoo, kikabila, kijamaa, kitaifa, kimataifa, shule, mahali wanaishi, kwa jina mahali kwa kupita kila maneno tamko ya laana nafuta kwa jina Yesu Kristo. Kwa Galatia 3:13, Yesu Kristo ulifanyika laana kwa ajili yao, ulifanyika laana kwa ajili yao. Hivyo ninatangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa. Anapofunguliwa mama huyu, anafunguliwa kijana yake, unafunguliwa uzao wa tumbo lake, unafunguliwa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa Mathayo sura ya 16 mstari wa 19, ukasema wewe ndiyo Petro, unajua mambo huu nitajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hivyo milango ya kuzimu haiwezi kulishinda jina la Yesu. Hivyo milango ya kuzimu haiwezi kulishinda neno la Kristo. Na funguo za ufalme umenikabidhi kufungua na kufunga hapa duniani juu mbinguni kwa neno lako.
Saa hii, saa hii, kuanzia kwenye unyayo kwenye utosi mama huyu, kwenye kitovu chake, kwenye asili kuna kuunganisha Ezekiel 16:1-6, kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho hakitoki kwako kiondoke. I command with the fire of the Holy Ghost, fire me now, not tomorrow, to destroy the evil altar with the fire of the Holy Ghost, fire, burn and destroy, burning and destroy, burn and destroy, now and not tomorrow, but now. Katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho hakitoki kwa Bwana kiondoke saa hii, kiondoke saa hii, kiondoke saa hii, kiondoke saa hii. Imeandikwa kila goti litapigwa mbele za Bwana. Natangaza saa hii, sio kwa Alista bali kwa Bwana Yesu Kristo ulinituma kufanya kazi yako, Yohana 14:12, uliponiambia amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Katika jina la Yesu Kristo atafanya yeye aliye Bwana. Anafanya saa hii, nafanya saa hii. Yohana 14:12, natamka saa hii, ufalme wowote na mamlaka yote kokote ulikomkamata Enoch, down, chini, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ukaanguke na kusambaratika kwa mamlaka ya kikuhani ya kifalme jina la Yesu. Natamka saa hii wala sio baadaye. Natamka saa hii wala sio baadaye. Natamka saa hii sio baadaye. Natamka saa hii wala sio baadaye. Kokote ulikomchukua, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Afrika, Ulaya, Asia, Australia, kwenye bahari ya Hindi, kwenye bahari ya Pasifiki, kwenye bahari ya Mediterranean, kwenye ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, ziwa Eyasi, ziwa Manyara, kokote alikopelekwa, kwenye mto, kwenye ziwa, ninatamka saa hii, kwenye makaburi, kwenye viwanda, kwenye taasisi fulani walikopeleka fahamu yake na akili yake na chote, natamka saa hii wanarudisha, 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 wanarudisha. Mliokaa sema rudisha kwa jina la Yesu, wanarudisha. Mlioketi sema rudisha, au mmelala, rudisha kwa jina la Yesu, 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 rudisha kwa jina la Yesu. Kila haki yake mliochukua, simameni kwa miguu yenu, rudisha kwa jina la Mheshimiwa Bwana Yesu Kristo, rudisha. Paza sauti yako, usiogope, paza kwa sauti yako, rudisha, rudisha sasa hivi. Tunamaanisha saa hii, tunamaanisha saa hii, rudisha, rudisha haki ya kuishi, haki ya kuishi, rudisha macho yake, rudisha, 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 rudisha sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, rudisha sasa hivi, rudisha sasa hivi, rudisha kwa Yesu, rudisha, rudisha, usiogope mama, rudisha, rudisha, rudisha sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, rudisha, rudisha, rudisha haki yake ya kuishi, haki yake ya kuishi, rudisha sasa, rudisha sasa, rudisha sasa, rudisha sasa, rudisha sahi, rudisha sahi, mamlaka, mamlaka ya achia nafsi yake, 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 achia kwa Yesu, rudisha sasa, rudisha sasa, rudisha, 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 rudisha now, sahi, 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 usiogope, sahi, usiogope, rudisha, usiogope, rudisha, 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 mwite, mwite. Okay. Rudisha, rudisha sasa hivi, sasa hivi, leo hii, majira haya, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Hatuzungumzii baadaye, bali saa hii, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, rudisha, rudisha. Nani ameshikilia hatima maisha yako? Natamka saa hii, rudisha, rudisha hatima yake, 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 rudisha hatima yake. Usimguse kichwa, rudisha. Njoo, sogea, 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 usiogope, usiogope. Kuna watu wako nyuma watakusaidia. Sogea, usihofu. Unasikia nini? Unasikia nini?
Nahisi kutetemeka.
Sogea tu, ndio mtoto wako anafunguliwa. Wewe unaona wewe, lakini yeye ndo anafunguliwa. Uwe na huru. Weka tu mkono wako juu. Tulia wala usiogope. Devil, shetani, mizimu, uchawi aina yote, ulozi aina yote, ibada za sanamu 666, 777, 888, 969, 555, 333, 111. Tunasema rudisha, rudisha hatima maisha ya mama huyu, hatima ya watoto wake, hatima ya watoto wake, hatima ya Enoch. Leo, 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 sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwa jina Yesu, Sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, katika jina la Yesu. Saa hii kwa damu ya kondoo Yesu, kwa damu ya kondoo Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo tunatangaza saa hii moto Roho Mtakatifu tembea kwa moto damu ya kondoo, kila ufalme uliokaa katika maisha yako, achia, achia maisha yake, achia maisha ya mtoto wake, achia maisha yake, achia sasa hivi, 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 moto, moto, Holy Ghost fire, moto, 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 touch, gusa, fungua vifungo vyote na nira saa hii, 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 down. Falme wote wa giza ulioshika maisha yake, maisha ambayo yaanguke kuanzia kwenye unyayo kwa jina la Yesu Kristo. Falme wa giza ulioshika maisha yake, achia. Ninatamka kwa mamlaka ya Yesu, natamka saa hii moto, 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 kuanzia kwenye unyayo hadi kwenye utosi mlikoshikilia, iwe ni mume wake, iwe ni baba yake, iwe ni watoto wakote walikokamata hatima yake, hatuzungumzie baadaye. Saa hii Wafilipi 2:9-11 imeandikwa kila goti litapigwa mbele za Bwana. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kubomoa hizo madhabahu zikabomoke na kuharibiwa, na sanamu zao na vinyago vyao. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Natamka saa hii Hesabu 23:23, Kutoka 34 mstari wa 10 hadi wa 17 leo. Yeremia 1:10 leo hii sio baadaye. Kufunguliwa kwa Enoch, kufunguliwa kwa mama yake, kufunguliwa kwa baba yake, kufunguliwa kwa maisha yao wa familia hii leo hii. Sizungumzii siku nyingine, natamka majira haya, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya jina la Yesu Kristo, kuanzia kwenye unyayo hadi kwenye utosi, madhabahu zozote za kigeni pasuka, madhabahu yote ya kigeni kinyume na madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu yote ya Dagon, madhabahu yote ya Baali iende chini ikapasuke, kwa Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 3 hadi 5, na madhabahu zake zikapasuke na majivu yake yakamwagike. Na maanisha saa hii, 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 saa hii, saa hii, kwa jina la Yesu. Haya, haya, mara moja, nguzo pasuka, mashera teketea kwa moto. Sizungumzii baadaye, natamka saa hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, jitolee utukufu juu yake, mfungue huyu mama na mtoto wake na ndoa yake, akitoka hapa arudi na furaha na ndelemo ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe umemfungua. Natangaza saa hii, natangaza saa hii, natangaza saa hii. Yeremia 1:10, tunang'oa, tunabomoa, tunaharibu, tunaangamiza. Sema rudisha hatima yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hatima yao, macho Enoch, ufahamu Enoch, maisha yake na ya mama yake na ya baba yake, familia hii leo Yesu Kristo anasema wokovu umeingia katika nyumba hii. Yesu Kristo akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli, na leo unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa sasa hivi katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ambacho mlilishwa, kila ambacho mlinyweshwa katika hali halisi na katika hali ya ndoto vinaondolewa, vinatoweka kama mvuke, like a vapor. Now vinatoweka saa hii katika jina la Yesu, vinatoweka saa hii, sasa hivi, sasa hivi. Hatuzungumzii baadaye, hatuzungumzii baadaye. Walinzi wa kipepo wanashambuliwa. Malaika Mikaeli chinja mmoja baada ya mwingine, chinja mmoja baada ya mwingine. Malaika Mikaeli, shughulika naye walinzi wa kiukoo, wa kikabila, wa kijamaa, wa kitaifa, wa kimataifa walioshikilia familia ya mama Enoch leo hii katika jina la Yesu Kristo, waachilie, wawaachilie, wanafunguliwa, wanawekwa huru Kwa jina la Yesu Kristo, mahali kokote ulikochukua mateka, mahali kokote ulikofungwa, kwa upanga wa Bwana, kata kata kamba zao, kata kata mikatalo yao, kata kata vifungo vyao, vinaondoshwa, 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 vinaondoshwa kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Moto na radi, moto na radi ya Bwana ikalipue na kuteketeza kila ulozi, kila uganga, kila uchawi, kila majini, kila aina mapepo, kila aina vibengo. Tunakwenda mpaka kwenye vilinge vyao kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Tunatuma na Yesu Kristo. Yeremia 51 ule mstari wa 20 hadi 26. Rungu la Bwana, rungu la Bwana, rungu la Bwana, mpanda farasi na farasi, gari lake na apiga kwa moto. Tunalipua, tunateketeza, tunapiga kwa neno la Kristo, kwa neno la Kristo, tukiwa tumevaa silaha za Bwana. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10, Yesu Kristo hadi 20. Kwa jina la Yesu Kristo, haribu kazi ya ibilisi, haribu kazi za wachawi, haribu kazi za majini, haribu kazi za mapepo, kwenye makaburi, kwenye viwanja vya wazi, kwenye nyumba za mateso za giza, leo mashimoni, mapangoni, tunapeleka moto wa Yesu Kristo, moto Yesu Kristo, moto Yesu Kristo, moto Yesu Kristo, moto Yesu Kristo, moto, moto, piga paka kwenye kile chumba chao, piga kule majumbani kwao. Tunatuma moto wa Yesu Kristo, tunapeleka radi ya Bwana ikapiga na kuteketeza kila madhabahu, kila viwoto, kila farasi wao, kila mnyama wao, kila ndege wao, kila mdudu wao anayetumika kutesa, kila aina ya misukule, tunaharibu kazi zake kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu na kondoo. Achia hatima mama huyu, achia hatima mama huyu, achia maisha yake, achia mtoto wake, achia leo wala sio baadaye. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Hakuna amani kwa waovu. Hakuna. Zaburi ya 18. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Tunapata nguvu kutoka kwa Bwana. Yeye ndiye kila kitu chetu na anatuwezesha katika yote. Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia. Kwa hiyo tunamkimbilia yeye kwa sababu ndiye msaada na ndiye anayetuwezesha kwa mambo mengi mazuri. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kwa hiyo unapopita katika hali fulani ambayo ni ngumu, unapaswa kumuita Bwana ambaye ni Yesu Kristo, sio Bwana mume, Bwana Yesu Kristo. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kuna hali inaweza kuwa unapita ukaona hofu kwamba maisha hapa yako kwenye hatari sana, lakini tunapomwamini Yesu Kristo, yeye anatutetea na anatupigania. Anasema kamba za kuzimu zilizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kuna mahali unapita hali inakataa, unaenda kwa daktari, tabibu, zinashindikana kote, unafanya hiki na kile, haiwezekani. Kuna hatari iko katika maisha yako. Anasema kamba za mauti zilizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Alikuwa mtu kunaribia kufa, amenusurika mara kadhaa, umenusurika mara kadhaa kupita katika mauti na ukarejea. Ni Mungu alikuwa anakutetea na kukupigania. Huyu anasema katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Kuna mahali alipiga kelele akamuita Mungu ili amtetee na Mungu akamtetea na kumvusha. Kwa hiyo haijalishi unapita katika hali gani hii dunia, ukimuita Bwana asa Yesu Kristo mwenyewe, mambo yako yatavushwa. Yesu atakupigania na kukutetea. Yeye ndiye msaada wa kweli. Haleluya. Amen. Anasema katika aya inayofuata pale, anasema akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala. Makaa yakawashwa nao Alizinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, namo aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka, giza la maji na mawingu makuu ya mbinguni. Toka mwangaza uliokuwa mbele zake kukapita mawingu yake makuu. Aha, mvua ya mawe na makaa ya moto. Bwana alipiga radi mbinguni, naye aliye juu akatoa sauti yake. Oh yes, kuna wakati Mungu anaweza kufanya hivi na anafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake kwa namna moja au nyingine, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, haleluya. Kwa namna moja inawezekana unapita katika hali fulani sio kawaida, aina ya mateso, ya mahangaiko. Inawezekana wewe binafsi, inawezekana taifa lako pale Amerika ya Kati, Latin America, Africa, Ulaya, Asia, Australia, katika nchi yote, katika bara lote Ulaya, Australia, popote unaweza kuwa unapita katika hali ya sitofahamu. Kuna changamoto za hapa na pale. Mwite Bwana atakutetea, mwite Yesu atakupigania, mwite Yesu atakuvusha. Yeah, haleluya. Anasema Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake. Bwana akipiga radi kuna mambo yanatokea. Anasema mvua ya mawe na makaa ya moto, akaipasua mishale yake akawatawanya, naam umeme mwingi sana akawatapanya wale adui na watesi wako. Bwana anaweza kuwatapanya. Mama mmoja alikuwa anasema hapa katika na maombi, alikuwa anasikia mwili wake unatetemeka, anaona vitetemeko. Ndio hivyo Mungu anavyokuhudumia. Yesu Kristo anaondoa kile ambacho hakifai kwenye mwili wako na kurejesha kile cha uzima. Mama amebeba imani kwa ajili ya mtoto wake, hata akasema usiku wa leo acha tuende huko tukakeshe huko kanisani, hata kama hajawahi kukesha, lakini wakasema twende kwa ajili ya uzima wa mtoto wake ili apone, akiamini kwamba Bwana atafanya. Na mimi naamini Yesu atafanya hata kabla hujaitwa huko mbele. Ulipotia tu nia, Yesu anashughulika naye kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto zake na maono yake lazima yatimie. Makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Amen. Haleluya. Yesu anatenda kuliko unavyofikiri. Haleluya. Yesu anatenda sana. Ijumaa hii haitakuwa bure kwako.
Amina.
Usiku huu hautakuwa bure kwako. Ulipokikimbia kitanda chako kwa muda ukaja hapa, Yesu atakuhudumia mwenyewe katika madhabahu yake ya Gombo Maranatha Church. Yeye anakuhudumia. Zaburi ya 18 tunaendelea naye, anasema ndipo ilipoonekana mikondo ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. E Bwana, kwa kukemea kwako mvumo wa pumzi ya puani mwako, alipeleka kutoka juu, akanishika na kunitoa katika maji mengi, akaniokoa na adui zangu na adui yangu mwenye nguvu na walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Umeweka tegemeo lako kwa nani? Ukiweka kwa mwanadamu anaweza akakuaibisha, akakutelekeza, lakini weka tumaini lako kwa Bwana, kila kitu chako ambacho unapitia katika hali yote ngumu ikitokea, Yesu atakuvusha, atakupigania, na adui zako watakimbia. Waliingia walikuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Haleluya! Makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Na nakuhakikishia kabisa wewe ambao unafuatilia majira haya popote pale ulipo katika hii dunia, Yesu atakuhudumia. Mungu tunayemtumikia wa Bwana Yesu Kristo afungwe na mipaka ya nchi, afungwe na mipaka ya kibara, afungwe na mipaka ya bahari au mito au maziwa, afungwe kwa ajili ya kabila au jamaa au taifa au dini au dhehebu fulani. Yalikuja kuokoa kila kenye mwili. Kwa maana hiyo, ikiwa wewe una mwili na au kuna ndugu yako ana mwili lakini anapita kwenye mateso fulani, Yesu Kristo atamponya, atamponya, atakuponya, atakufungua na kukuweka huru kutoka katika mateso. Haijalishi umeteseka, umepita katika hali hiyo kwa muda gani, Yesu Kristo akikugusa mguso mmoja, wewe ni mzima.
Amina.
Haleluya, haleluya. Kikubwa ni kuamini tu. Kiwango cha imani yako kitakufungua. Utajiuliza, hivi siku zote kule nimehangaika kuna kule, kumbe mambo yalikuwa hapa taratibu tu, siku moja kidogo tu Yesu ametenda. Haleluya. Anaweza kufanya zaidi. Aha. Anasema akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu, akanitoa akanipeleka panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Sema Bwana, Bwana Yesu, leo ninaamini umeniponya, utaniponya, umeniponya, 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 umeniponya. Kwa neno lako napokea uponyaji, napokea kufunguliwa, napokea kuwekwa huru, napokea uponyaji, napokea uponyaji, napokea uponyaji saa hii kwa jina lako Yesu Kristo. Ninapokea uponyaji kutoka kwako, mimi ni mzima kwa imani ya neno lako. Amen. Makofi kwa ajili ya Bwana. Anasema akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Mungu wa Bwana Yesu Kristo anakuponya kwa kuwa amependezwa nawe. Haleluya. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu alinilipa, akanilipa. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri zake sikujiepusha nazo. Nami nalikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Mradi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Kwa mtu mwenye ufadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Hizi ni sifa za Mungu kwa sehemu. Anasema kwake ajitakasaye, anasema utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa, na macho ya kiburi utayadhili. Kwa kuwa wewe utaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu ananiangazia giza langu. Sema Bwana, turudia maneno. Sema Bwana Mungu wangu ananiangazia giza langu, maana kwako maana kwa msaada wako mimi Alista, sema jina lako, nafuatia jeshi. Kwa msaada wangu naruka ukuta, maana njia yake ni kamilifu. Ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiyo ngao yao wote wanaomkimbilia, wote wanaomkimbilia. Simama usilale, ukiona una usingizi simama, kama mwingine hapo simama, usije ukalala. Maana unasema mimi nampiga Bwana, baada ya kusema tunampiga shetani. Si unajua usingizi unavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke. Haleluya. Sema ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiyo ngao yao wote wanaomkimbilia. Kwa hiyo mimi nimeamua kukimbilia Bwana, wewe ni ngao yangu. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye anifungaye mshipi. Onesha hali ya kufunga. Mungu ndiye, kama unafunga mkanda kiunoni, onesha kama unafunga mkanda. Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu, miguu yangu anaifanya. Umeangamiza kisha kupanda na kutunza ndani yangu. Kwa jina la Yesu nimepokea uweza mpya na nguvu mpya kutoka kwako Yesu Kristo. Amen. Fungua kinywa chako, usizuie kusema. Fungua, fungua.
Ribosika, rico, robosika, rico, robosika, rico, rico, ribosika, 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 rica, robosika, rica, robosika, ribosika, rica, robosika, ribosika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nishuhudie wakati nimekaa hapo muda ule, kwani ananiambia yule mama wakati yuko hapa mbele akaniambia nije. Wakati namfunga ile nguo niliumwa sana na tumbo. Kwa naumwa, nilipata maumivu makali sana ya tumbo. Na moyo ulikuwa una uchungu sana. Mtoto akawa anasumbua, akawa nimetoka hapo nje. Lakini nguvu ya Mungu ilinishukia, nguvu kubwa sana ya Mungu. Nikawa nimeshika kitovu nikaomba sana, nikaomba, nikaomba. Namshukuru Mungu ile hali ikawa imeondoka. Amina. Na pia nikawa nimepata amani sana ndani yangu. Amina.
Harriet. Mungu aliye hai, pokea sifa, shukrani, tukufu zote kwa kuwa unafanya zaidi ya kile tunaomba, zaidi ya kile tunawaza. Efeso 20 katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, utende mambo makuu ya ajabu katika ukuu wako na uweza. Kuna kwa mmoja weka kwenye kitovu chako, mmoja inua juu. Ukiona umechoka unaruhusiwa kushusha. Mungu, unamfahamu binti huyu, unafahamu maisha yake, unafahamu asili yake. Naileta nafsi yake na roho yake mikononi mwako Yesu Kristo. Unajua kiu ya moyo wake, unajua mahitaji yake, na unajua familia yao inapita wapi na yeye binafsi. Kila roho ya faraka inayofuatilia familia hii waache sasa. Kila roho ya magomvi, kila roho ya kutokustawi, kila roho ya kuzunguka, kutokusonga mbele, iondoke kwenye familia hii. Kila roho yoyote ambayo adui ameweka iliyo kinyume jina lako Yesu Kristo iondoke. Na ninatangaza katika ukuu wako na uwezo wa jina lako Yesu Kristo, letee furaha na amani familia hii saa hii katika jina la Yesu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa imani, kwa imani, aizaje Mama Leta au Mama Viki nyuma yake, kwa imani tulia tu, ukiona ukichoka shusha mikono chini. Katika jina la Yesu naiondoa nafsi yake Harriet na kuweka nafsi ya mdogo wake Pauline. Yesu, unamfahamu mdogo wake, na dada huyu anaumia kwa ajili ya mdogo wake mahali alipo. Nguvu ya Kristo inayookoa na kufuta kila tone la chozi itafanya kazi sasa hivi. Pauline afunguliwe. No matter how distance or far you, haijalishi kiwango ulipo na umbali ulipo, lakini leo kwa jina la Yesu. Yesu aliniambia katika Yohana 14:12, amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atafanya namna kubwa kuliko hizo, kwa kuwa aenda kwa Baba. Pauline afunguliwe kwenye kila kifungo na nira za kiukoo, za kikabila, za asili ya waliomshikilia. Haijalishi wamemteka kwa namna gani, kiroho, kinafsi na kimwili. E Bwana, umeruhusu mtumishi wako Yesu Kristo kufanya kazi zako. Fanya saa hii. Ndoa yake isiwe ya majonzi na mateso na majuto. Ndoa umesema inaleta furaha, inaleta ungano wa kindugu, lakini sio kuwatenganisha. E Bwana, ninajua mzigo huu Harriet hawezi kubeba, dada mtu, wala mama yao hawezi kubeba, ila yuko Yesu anabeba. Mathayo 11:20-30, katika jina la Yesu natangaza saa hii, beba, kwani hata watoto wanatamani kuwa karibu na familia hii, lakini wanazuiwa kwa sababu adui amewatenganisha. Roho ya ukatili na udhalimu Adui ameweka ndani ya familia hiyo ing'oke sahi ndani ya Paulina. Mahali walikokufunga Paulina, mahali walikomfunga Pauline, walikomfanya awe hivyo asivyo, kwa kuwa hana asili ya hiyo tabia, lakini adui amemteka na kumweka kwenye hiyo hali. E Bwana, fungue saa hii, fungue Pauline, fungue Bwana, fungue sasa ile familia. Toa kwenye vifungo vya mateso, vifungo vya utumwa, vifungo vya udhalimu kule kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo. Natamka saa hii, si kwa jina langu bali kwa jina lako Yesu Kristo, ifungue hii familia. Ninajua hata mume huu, ninajua hata kwa mama yake Pauline anampenda Pauline, ndio maana anaishi naye, lakini asili imewakamata, asili imewafunga. Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza hadi 6. Asili ya kabila, asili ya ukoo, asili ya jamaa, asili ya mkoa, asili ya kuzimu imewashika. Iwachie sasa, iwachie sasa, iwachie sasa, iwachie sasa, iwachie sasa. Ninatamka katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Imeniambia katika ile neno lako Yesu Kristo, Luka 1:37, kwani hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Yeremia 31, Yeremia 32, ni jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Hakuna jambo la kumshinda Mungu Baba, hakuna gumu. Jehova, fanya usiku huu ili asubuhi kutakapopambazuka ushuhuda uwe umekamilika, kwamba ile familia ikaombe msamaha, ikaombe kujuta, ikaseme ilizikosea familia hii. Yesu kaifungue, Yesu kaifungue. Inawezekana mwanaume kupiga magoti kwa mwanamke na kuomba msamaha. Inawezekana mume kupiga magoti kwa mke wake. Inawezekana mume kupiga magoti kwa wakwe zake na shemeji zake na kuomba msamaha. Inawezekana baba kupiga magoti kwa watoto wake na kuomba msamaha, kwa sababu Yesu Kristo umesema katika Zaburi ya 133, tazama ilivyo vema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja, lakini sio kwa matengano. Katika jina la Yesu Kristo, roho ya matengano iondoke kwenye familia hiyo, roho ya matengano iondoke kwenye familia hiyo. Natangaza leo kwa nafasi ya kikuhani ya kifalme, ile furaha na amani itokayo kwa Yesu Kristo ikaingie kwa mdogo wake mama huyu, ikaingie kwa mdogo wake saa hii, ikaingie si tu kwa mdogo wake na kwa shemeji yake, ikaingie na kwa wakwe zao, ikaingie saa hii kwa watoto wao. Yesu Kristo aliye hai, inatangaza katika ukuu na uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu za kimwili hawawezi, lakini kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu, kwa nguvu yako Yesu Kristo, usiku wa leo unatenda. Nafsi yake Paulo inaiweka katika viganja vya mikono yako Yesu Kristo, na nafsi ya dada yake Harriet inairudisha kwake na kuleta kwako Harriet, na ikabidhi pia mikono yako Yesu Kristo, na ya mama yao inaleta kwako e Bwana Yesu Kristo Nazareti. Ndoa sio kugombana, ndoa sio kutengana, ndoa ni kuungana na kuwa kitu kimoja. Ndoa ni kuleta furaha katika koo mbili tofauti, katika familia mbili zaidi ya tofauti. Yesu Kristo, zikae katika umoja na ushirikiano. Zaburi ya 133 inatuambia, tazama ilivyo vema ndugu ikaa pamoja, na ndiko Mungu alikuamuru baraka. Lakini shetani amepanda mbegu ya faraka kwenye familia. Yesu Kristo, hiyo mbegu ikang'oke kwa Mathayo 15:13, Yeremia 1:10, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba mbingu na nchi, kiwe na agano na mpatano na mkakati iliyoko ndani ya Harriet sasa ikapate kibali. Natamka kwa jina Yesu Kristo, naye asiingie kwenye agano litakalokuwa na machozi na majuto, bali liwe na furaha, kwa sababu ikifika naye akapita huko atasema familia yao haitaki kuingia kwenye agano la ndoa. Nami nafuta hiyo neno la kwamba lazima ingie katika agano la ndoa takatifu yenye furaha na nderemo, wala wasijutie agano la ndoa. Tunaondoa kila roho inayopitia kutoka kwa mama au kwa baba, kila roho inayofuatilia inayoleta mafaraka. Walitamkiwa maneno mabaya, ninafuta naweka katika bonde la kukata maneno ya kwamba wao ni wabarikiwa. Neno la Mungu katika Mwanzo 1:10, Mwanzo 1:28, Yesu Kristo ukawabarikia ukasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitisha. Na katika jina Yesu Kristo aliyekuwa amefunga tumbo la Reti ataliachia. Yesu Kristo, baada ya ndoa tu atakapofunga tumbo litafunguliwa na kupata watoto wa kike na wa kiume wenye afya njema na ama hata ikibidi mapacha, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wenye afya njema, wenye hofu ya Mungu, na kuleta furaha na gano, hata mama yake akafurahi, hata ndugu zao wakafurahi. Na tamka kwa jina la Yesu Kristo akapeke furaha kwenye hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo, na ukabariki kazi. Mwingine ashike hiyo mic nyingine, sema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Naona anatutembelea mwenyewe. Sema tu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, Mtakatifu, tunainama, tunashuka mbele zako, tunakuabudu. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tunainama na kunyenyekea mbele zako, tunainama na kusujudu mbele zako. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tunanyenyekea mbele zako, tunashuka mbele zako. Wewe uliye mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, tunashuka na kunyenyekea mbele zako, tunakusujudia. Hakika tunajua uko nasi. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu tunashuka, tunakusujudia, tunakuabudu. Mtakatifu, mtakatifu. Sema, usiache kusema, sema, usiogope, sema, sema, sema hayo maneno. Yuko hapa, kuna kitu kinafanyika kikubwa sana naona. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, Tanzania inakuja kwako. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Usipite Tanzania, tembelea Tanzania leo. Tembelea taifa la Tanzania, tembelea kwenye kipindi hiki Bwana cha mwezi wa 10 Bwana. Mtakatifu, mtakatifu, unatembelea Tanzania. Mtakatifu, mtakatifu, tembelea Tanzania. Mtakatifu usiku huu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tunakuabudu, tunakusujudu, tunaanguka mbele zako. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tunakuhitaji kuliko wakati mwingine Mfalme. Tunakukaribisha kwa kuwa umesema unatutembelea. Karibu Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana. Bwana Mungu wa majeshi, tembea nasi, uwe pamoja nasi, ututetee, utupiganie. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tunakusujudia, tunaanguka mbele zako, tunaabudu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tuko mbele zako kwa magoti, tukianguka na kusujudu mbele zako. Jidhihirishe katika ukuu wako na uwezo saa hii, tufungulie na macho ya rohoni tukapate kuona jinsi unavyong'ara utisho wako Bwana. Tunajua uko pamoja nasi. Haba mawili katika Yesu, chanika kwa jina lako Yesu Kristo. Tunaanguka na kutetemeka mbele zako kimara katika jina la ubongo yote, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, ukajidhihirishe katika mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Tunaanguka na kusujudu mbele zako, tunaanguka na kusujudu mbele zako, tunaanguka na kusujudu mbele zako. Wewe uliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Afrika yote kwako, Amerika ya Kati tunaanguka na kusujudu mbele zako, Afrika yote tunaanguka na kusujudu mbele zako, Latin America tunaanguka na kusujudu mbele zako, Ulaya ikaanguka na kutetemeka mbele zako, Asia, Australia, Antarctica, mabara yote saba wanaanguka na kusujudu mbele zako saa hii. Now, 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 tomorrow, Africa and America, cut North America, Latin America, Africa, Asia, Europe. Yes, Kristo, Jesus Christ, we fall upon you now. Now and now to Jesus Christ. Yes, we fall upon you, our Lord Jesus. Tunaanguka mbele zako Bwana, tunaanguka mbele zako, tunasujudu Bwana, tunasujudu Bwana, tunakusujudu Bwana, tunakusujudu Bwana usiku huu katika jina la Yesu Kristo, majira haya, nao majira haya, majira haya, majira haya, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunashuka na kutetemeka mbele zako.
Zako. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tunashuka mbele zako tukinyenyekea Bwana, tukija mbele zako Mfalme wa wafalme, Bwana Mungu wa majeshi, tukikutukuza, kukuinua na kukubariki Yesu Kristo, kwa yote Bwana Yesu Kristo unafanya kwetu Bwana. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, hakika mbingu na nchi vimejaa.
Rudia tena. Amena. Ndio. Ndio.
Kutoka juu kushuka chini.
Ndio.
Baadaye nikaendelea kuomba, nikaomba ile damu tena sikuiona tena.
Na damu inatoka kutoka juu
Kutoka juu nadondoka chini kwenye ardhi.
kutoka ardhi Tanzania, alafu kuona tena.
Kwenye ndio. Sikuona tena.
Piga makofi kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Kila siku kuna jambo jipya, kila ibada haifanani. Naona kama wale ambao wanafuatilia Gombo, muona leo imekuwa kuna utofauti, na nilikuwa sitarajii kuwepo leo. Nilikuwa nasikia nimeanza kusikia kujitenga mpaka kipindi hiki cha uchaguzi uishe. Lakini sasa niliposikia tu sasa naambia mama akaniambia kuna wageni. Akasema unajua wengine watawahudumia. Lakini baadaye nikakuta na bwana nenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una masikio ya kusikia umesikia. Usidharau hicho ambacho unasikia. Sio mwana anaelewa. Ameona nini? Alafu ilibaki jua, ameenda wapi? Unajua maana yake? Si salama. Bado anasema si, ila Bwana atapunguza makali ya hicho. Kwa sababu tone moja la damu ya Yesu Kristo linafuta zote. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24, tusome hiyo. Waebrania. Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Nani? Mjumbe wa agano jipya. Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa hiyo tone moja la damu ya Yesu Kristo ni njema kuliko damu za mashujaa wanaopata kuwepo duniani na watu ambao katika dunia wameonewa au kufanyiwa udhalimu. Nilikuwa nasikia nasema mtakatifu, mtakatifu, na afu nakuwa kuimba. Alikuwa yupo katikati yetu, yupo ndani yetu, amefurahishwa na amekubali kusikia kuomba kwetu, hata kama hakuna kishindo sana, lakini yupo katikati yetu. Na mimi tangu nimeanza kumtumikia Yesu Kristo sishangai, ila sijitapi kwamba ni bora kuliko wengine, sina makelele kama wengine wenye makelele. Lakini pia mara nyingi Yesu amekuwa akinishirikisha sio tu mambo ya Tanzania, lakini mambo ya dunia nzima, ila sio kupiga kelele. Kwa sababu ingekuwa makelele, mama yenu kingekuta picha zangu tangu kule Muheza mpaka huku zimesambaa. Sikuna wale wanawekaga picha za mume na mke, picha na watoto, kwamba wale ndio wanaoponya hao. Mimi si mtazamo wao. Mimi najua Yesu ndo anayeponya. Najua Yesu anafanya. Yesu ameniambia anaandika historia mpya kwa taifa la Tanzania, anaandika historia mpya kwa dunia, anaandika historia mpya kwa Amerika, anaandika historia mpya kwa Amerika Kaskazini, Amerika ya Kusini, Ulaya, Asia, Australia, yote. Mwaka huu Oktoba, Novemba, Disemba, kuna watu watajua tu hichi ni kidole cha Mungu. Sasa hajaweka mkono, kidole tu kimoja kagusa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni yeye yule jana na hata milele, hajawahi kupunguka. Ngoja tusome hizo, nimalizie hiyo Ibrania 12, anasema malizia hawajakuelewa. Narudia tena ule mstari wa 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Nitasoma mpaka 29. Kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliwaonya juu ya nchi. Juu ya nini? Nchi ni ardhi au taifa, sawa? Aliwaonya wakati ule, lakini sasa, narudia tena, narudia tena, angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka Wale waliomkataa, wale waliomkataa, walimkataa nani? Yesu. Walikataa ujumbe wake, walikataa Yesu. Walimkataa yeye aliyewaonya. Zaidi sana tutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Tone limetoka wapi? La damu mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi hii, si nchi tu au taifa, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme, tunapokea. Mwangalie mwenzako kama amelala, mwambie hey, usilale, usikalale milele. Haleluya. Anasema kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu nini? Moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao.
Mpigie Bwana Yesu Kristo makofi kama utampigia tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii namna ya kuwa tofauti. Nadhani leo mmeona kitu cha tofauti na hakika mmebarikiwa na hilo. Napenda kukaribisha sana kiwa kuna mtu yote mwenye neno katika kile ambacho kimetoka kwa madhabahuni kwa mtumishi wake, karibisha sana. Karibu. Makofi jamani tafadhali anapokuja mtumishi Joshua. Amina, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joseph Gaudesi John, nimetoka Turiani, Morogoro. Nipo hapo Kidimwe. Mimi ndoto ile ambapo niliota juzi, wiki iliyoisha ile, nikaota ndoto nilikuwa na huyo mdogo wangu ambaye anaitwa James Joseph. Nikaota ndoto kwamba kuna baskeli ambapo zile za zamani zikapaa juu, ikaja ikatoka ikaja kuanguka kwenye nyumba ambapo haijawezekwa. Nikawa najiuliza, hii ndoto mbona hii ni baskeli, lakini mbona imepaa kama ndege, lakini imeanguka ndani. Nikakaa, nikaamka usiku ule, nikaomba, nikapiga maombi, basi kaingia tena kwenye usingizi nikalala. Nikaota tena, mdogo wangu ananiambia saa hizi inatakiwa hapa tutoke, hapa ulipo hakuna kazi, kwa hiyo inatakiwa tutoke hapa ili twende kule kwa baba. Tayari mimi mwenzako unavyoniona hapa, nimeshakuchukulia nguo zako ili twende kule. Kumeshalimwa, kuna shamba limelimwa, mimi mwenzako nimeshaonyeshwa, naanza kuzoazoa yale mabiwi, sasa nataka tuchome moto. Hapo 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 kuna wakupasua mbao, kuna wakulima, kwa hiyo pale kazi zipo. Ikabidi nikaamka, tukatangulizana na mdogo wangu, tukaenda kwenye shamba hilo ambapo tulioonyeshwa sasa, tukalime, wengine wanapasua mbao ili tukafanye kazi hiyo. Ikabidi sasa pale tumetoka, kufika njiani ndo hapo sasa nikaamka. Lakini kiukweli hilo shamba tumeliona na tukafika mpaka shamba.
Tukaona wengine wanapasua mbao, tena wanapasua mbao ni wengi, sio wachache, ni wengi. Wanaozoa mabiwi, wanaotaka kuchoma moto wapo, wanaolima wapo. Kazi kiukweli ni nyingi tulizoziona. Ndoto yangu ndio hiyo jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shamba mmeona wameshafika shambani watumishi wa Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Akati nafika hapa nilikutana nao kule, wamewahi kidogo, wakawa wamekuja kanisani. Wakati tunatoka kuna mtumishi tunafika pale, washafika mapema sana, wanatusubiri twende tuje nao huku kwenye mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaniambia kwamba sisi bwana, mtuambie tu ni kila Ijumaa tutakosa kwenye mkesha. Makofi jamani. Nikamwambia vipi kuhusu changamoto ya usafiri? Nikamwambia kama ni issue ya usafiri mtaenda, mtarudi, Bwana atawezesha. Mtahudhuria mkesha yote ambayo itafanyika hapa, iwe mvua iwe jua. Kristo atukute tupo katika shambani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tufungue Luka sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Basi tasoma kwa msaada wa Mtakatifu. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili. Mnaona, nadhani mnaona wamekuja wangapi hao? Yeye na mwenzie wawili wawili. Akatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji kwa kila na kila mahali alipokusudia kwenda yeye. Manake mahali ambapo yeye alitaka kwenda akawatuma wengine 70. Manake aliwatuma wawili wawili. Manake ukikata hapo ni kama watu 35 35 kwa watu 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo tumeanza nayo sasa hivi leo Jumaa tunayatamatisha. Kwa maana tumeanza nayo wiki nzima. Bwana wa mavuno akaleta watenda kazi. Watenda kazi wamefika hawajafika? Tayari hapo wameshafika shambani mwa Bwana. Na Bwana akalete wengine watenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtenda kazi anapokuja sio lazima awe complete. Anafahamu neno na anajua kila kitu. Kuna mwingine anahitaji maandalizi atengenezwe, akishatengenezwa kisha anakuja kuwa mtenda kazi. Sisi wengine wote tulianza kuwa hivyo, tulianza kutengenezwa, tunatengenezwa, tunatengenezwa, mwisho siku tunakuwa watenda kazi. Kwa hiyo mavuno ni mengi, ingawa watenda kazi ni wachache. Watenda kazi, unaona kwa age ya vijana kama hao wameamua kumtumikia Bwana ni faraja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtumikieni Bwana, imeandikwa kwenye Mithali pale, wakati wa ujana wako nahitajika nyinyi ni wenye nguvu. Isaya imezungumza kwa habari ya vijana. Kwa hiyo niwatie moyo ya kwamba katika safari hii ya kumtumikia Mungu kuna milima na mabonde na vitu vingi sana ambavyo kama kijana vinaweza kukatisha tamaa, lakini muamini Kristo utavuka kivyote. Na kwa kuwepo katika huduma hii, hapo mlipo bado mtasogea kwa viwango vikubwa zaidi na zaidi na zaidi. Mpo sehemu sahihi sana sana sana. Pigeni Bwana Yesu Kristo makofi kwa vijana hao. Bwana asifiwe. Karibu sana mtumishi Solwa kwa shuhuda njema ambayo itatubariki. Makofi jamani anapokuja mtumishi Msolwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu mimi ninaitwa John Twari Ramsolo. Ninaishi maeneo ya Kibaha mkoa wa Pwani, maeneo ya Kidimu. Basi kama nilivyozungumza awali kuhusiana na ndoto ambayo nimeiota, nimemkuta kuhani akiwa kwenye shamba ambalo ni bondeni, shamba ambalo ni level kabisa, tambarare nzuri. Pale nimemkuta analima, lakini wakati analima hakuwa yeye mwenyewe, alikuwa na watu wengi tu ambao amewagawia, kila mtu amempa eneo lake. Wapo ambao wamepewa maeneo lakini wakawa hawajataka kwenda kufanya ile kazi pale, na wapo ambao wamepewa sehemu zao za kulima na wamefanya kazi kwa uaminifu kabisa. Kwa hiyo nikawa nimeumia tu kwa pale ambapo wamepewa maeneo ya kulima lakini hawakulima, na ni shamba ambalo limekaa vizuri kabisa.
Kwa mazao ambayo nimeyaona ambayo kuhani ameotesha pale, aliotesha migomba imestawi vizuri kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi hiyo ndio ndoto ambayo nimeiota. Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Bwana hapa amesema ameota shamba. Bado ni huduma, ni mule mule. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana mraba ambao na karama na kipawa ambacho Mungu kampa. Kwa maana anasema hapa mtumishi ameona kuna shamba lakini watu bado hawalimi. Maana tunakumbushwa hapo na kwamba kuna haja kubwa sasa katika hilo kitu. Yaani mtumishi msona anakuambia kwamba hiyo sio wa kwanza eh. Watu wengi washafunuliwa kuhusu hilo. Hivyo sio kwamba watu wengi washapokea kwamba vipo, lakini sasa vitu vingi vishawekwa wazi, lakini watu nakuta hawachukui majukumu yao katika kufanyeje, kulima hilo shamba ili kupokea, kuchukua. Lakini unakuta wengi bado wanategea, lakini Bwana tayari kashaviweka vitu vingi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Tudumu katika shamba la Bwana, tulilime ili mataifa watu wakale kile kitu ambacho kimejaa. Amini alivyofafanua pale awali, amefafanua vizuri zaidi na watumishi wameieleza vizuri zaidi. Kuna mwingine yote mwenye shuhuda na ndoto yake? Heri tulikuwa nalia hapa, ulikuwa unajisikiaje kipindi maombi yanaendelea? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati hapa maombi yanaendelea, hata sijajua kimetokea nini, ila tu nikajikuta ninalia. Ila katika yale machozi yamkini huenda ni kipindi cha mpito ambacho anakipitia mdogo wangu kwa sasa hivi. Kama familia tunaumizwa kwa sababu kama alivyoongea baba hapa kwamba ndoa inaunganisha pande mbili, inaunganisha pande mbili kwamba anapoolewa na alipooa. Lakini kwa sehemu ambapo tumeozesha mdogo wangu imekuwa tofauti kidogo. Yamkini yale machozi yanaashiria hivyo kwamba tunahitaji maombi sana katika hilo, kwa sababu imekuwa baada ya kuunganishwa tunatenganishwa. Yaani baada ya kuozesha imekuwa kama tumeuza. Hivyo tu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi ameshaliomba kuhusiana na hilo kwamba kuwepo na upatanisho katika familia. Amini kwamba Bwana amefanya. Na kuhusu hiyo dada yako, Bwana atamponya, atarudi katika hali yake ya uzima kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna ugeni mkubwa sana siku hii njema leo. Karibu sana mama, utusalimie kanisa. Karibu sana. Makofi jamani tafadhali anapokuja mama kutusalimia kanisa. Karibu sana. Amina. Tutuambie mama unaitwa nani, unatokea wapi na changamoto ambayo uko nayo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rusi John Mng'ong'o. Mimi ni mtu wa Njombe. Nimekuja hapa na mwanangu Enoch. Ana changamoto ya macho, hawezi kuona hata kika darasani. Ila ukiongozana naye njiani anatembea, lakini kusoma hawezi kusoma chochote. Akikuona haoni kama ulivyo, atakuona kama kivuli kinatembea, lakini hajui kama ni nani vizuri. Namshukuru Mungu, wakati mchungaji hapa ananiombea, kuna kitu nimekiona cha tofauti kwangu ambacho sijawahi kukiona kiukweli. Sijawahi kuona kitu kama hicho. Nimejikuta ninatetemeka sana, alafu mapigo ya moyo yanaenda kasi, nikajikuta nakosa nguvu kwenye miguu humo, nikaweza kukaa chini, lakini bado nikasikia kizunguzungu. Nikamwambia Mungu, hii ni nini kwangu? Yamkini kweli fungu hili lilifungwa ili fundo kwangu liweze kupita kwa mtoto. Bado ninamshukuru Mungu sana, ameniinua nikapata nguvu tena, nikaweza kukaa sawa. Mbarikiwe watumishi wa Mungu, ninawapenda na mbarikiwe kwa kuwa nanyi kwa jioni ya leo. Amen. Tatizo la mtoto kiukweli, Mwanzo sifahamu vizuri mwanzo ulikuwa vipi, kwa sababu limetokea kama ni kitu cha ghafla. Mimi nilikuwa nimesafiri, nilienda Songea, nilimwacha mtoto na babake hapo nyumbani kwa sababu nilikuwa nimeenda kwa ajili ya msiba nyumbani pia. Siku akanipigia simu mtoto akaniambia, mama unarudi lini? Nikamwambia mwanangu subiri kwanza, nitarudi sio muda mrefu. Akaweza kuniambia mama, sasa hivi nahisi kama vile sioni. Nikamwambia kwa nini unasema uoni? Una matatizo gani? Akasema hapana mama, sielewi. Ila sasa hivi mama, tumetangaziwa tunakaribia mitihani, tutafanya mwezi wa 11 tarehe 3. Nikamwambia usijali mwanangu. Kiukweli mimi nilichukulia kama ni jambo la kawaida kwa wakati huo. Akarudia siku nyingine akanipigia tena simu, mama unarudi lini? Mimi najisikia vibaya, nahisi kama sioni mama. Nikamwambia usijali mwanangu, nitarudi. Ilipofika mara ya tatu ananipigia tena simu, hakunipigia yeye, alinipigia babake. Akiwa amepigiwa yeye babake simu kutoka shuleni kwa mtoto kwamba mtoto haoni darasani kabisa. Baba mtu akawa ameenda kumchukua shuleni maili moja pale anasoma Bundikani. Akachukuliwa pale akapelekwa Whippers kwa ajili ya matibabu. Kafika kule wakampima, ikaonekana mishipa yake ya fahamu imesinyaa. Akapewa dawa, akazitumia ndani kama ya wiki mbili, bado hakuweza kukaa sawa. Akarudi shuleni tena hivyo hivyo, darasani akikaa ni mtu wa kukaa tu anasikiliza tu basi, maana hawezi kusoma, hawezi kuandika. Mwalimu tena akapiga simu kwa mara nyingine, arudi tena amchukue mtoto shuleni ampeleke tena hospitali. Akaenda babake akamchukua, akampeleka hospitali. Ndipo alipokuja kunipigia tena kwa mara nyingine babake, fanya haraka ufike nyumbani, mtoto hali yake sivyo. Whippers pia walirudia kwa mara nyingine. Mwanzo alimkuta dokta mwingine, mara ya pili alimkuta dokta mwingine, akamwambia hapana, mtoto wako hawezi kupewa dawa nyingine yoyote zaidi ya hivi vidonge, aendelee kutumia. Lakini mtoto wako hana uwezo wa kuona mbali wala kitu cha karibu, na isitoshe hawezi kutumia hata miwani. Kwa hiyo mtoto ana matatizo ya mishipa, inaonekana ni tatizo la muda mrefu. Babake walibishana sana na dokta, akamwambia hapana, ni ghafla imetokea. Haikuishia hapo. Baada ya kurudi mimi nikaona labda mume wangu anaongea yeye kaenda Whippers yeye. Nikamchukua mtoto siku ya pili yake nilipofika tu nikamchukua mtoto nikaenda naye. Kuna dokta mmoja pia nikaa nimeelekezwa Kimara. Nikafika Kimara nikakutana na yule dokta, akampima mtoto, bado naye alitoa majibu hayo hayo kwamba mtoto hawezi kufanyaje kuona vizuri. Kwa hiyo natakiwa aendelee na zile dawa ulizosema natumia. Nikaambia sawa, nikarudi naye nyumbani. Nimekaa nyumbani bado niliona tena hali ile sio. Kuna jirani yangu akaniambia hivi, kuna dokta mmoja yuko Mbezi anaitwa dokta fulani, pia anafanya na maombi, unaonaje umpeleke nako kule ukajaribu uangalie mtoto atakaa vipi? Nikaambia sawa, akanielekeza. Leo asubuhi nikaa nimedamka, nimefika ofisini kwa mama pale. Mama sikumkuta yeye wakati huo, nilimkuta sijui ni huyu hapa dada. Nilivyomkuta akanipokea vizuri, namshukuru Mungu. Akasema mtoto nilipie pale kwa ajili ya vipimo, nikalipia. Akampima akasema hapana, huyu mtoto hawezi kubaki hapa na siwezi kuruhusu kusema mtoto rudi naye nyumbani kwa saizi. Hapana, ninaomba dada, chukua mtoto nenda Palestina kwa uchunguzi zaidi. Nikamwambia sawa. Kweli sikurudi nyuma. Kabeba mtoto mpaka Palestina. Palestina wameenda kwenye vipimo vyote, wakasema hapana, huyu mtoto kuna baadhi ya vipimo vikubwa zaidi, anatakiwa aende apewe transfer, aende wapi Muhimbili, la umpeleke Bochi kesho. Nikamwambia sasa inakuwaje, kwani nyinyi mlichokiona kikubwa ni nini? Wakaniambia hapana, mtoto wako ana tatizo kubwa sana. Hili tatizo linaonekana kama ni la muda mrefu, si kana kwamba la juzi tu miezi miwili mitatu, hapana. Nikaambia kiukweli ninachokizungumza mimi ni mzazi, ndicho kilichopo. Ashukuriwe Mungu, dada aliniambia kwamba utakapotoka kule unarudi, ikiwezekana uje upitie hapa ofisini, au utakapopata muda siku yoyote njoo ofisini. Nikaambia usijali dada. Nilipopewa kule ruhusa la kurudi huku sasa, alipimwa tu, hakupewa dawa yoyote wala miwani ilishindikana. Nikarudi nikakutana na mama hapo. Kweli namshukuru Mungu alimfanyia maombi, akampima naye kwa mara nyingine, ikaja kuonekana bado mtoto ana shida ya kweli ya macho. Lakini hakuniachia hapo, akaniandikia dawa, akasaidia kumpa pia na miwani mtoto ili msaidie kwa ajili ya mwanga. Kiukweli binafsi namshukuru Mungu sana sana sana, nakushukuru sana mamangu na mtumishi pia mchungaji. Asante.
Karibu sana. Jisikie vizuri. Lakini pia kwa kuongezea cha ajabu zaidi, Nuru alivyokuja asubuhi, alivyokuwa ofisini yeye mwenyewe pia atamuonekana. Na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi umekuwa binti, tena umeng'aa sana. Kwa hiyo vile vilivyokuwa vinauma kwenye moyo kunasikia ile maumivu. Ni ile nguvu nyingine, ile roho nyingine, kuna kwamba sasa inapigwa inaondoka. Vile ulivyokuwa unasikia kizunguzungu ndio vinaachia kila kitu chako. Ni vifungo vile, yale maroho yalikuwa ndo yanaumia ndani mwako. Kama unakumbuka hata yule naye akasema alipokuja kutaka kushika pale akanaumia. Yule alivyokuwa anaumia alikuwa anabeba, yani alikuwa anaoneshwa kwamba huyu anaumia hivi. Sawa. Kwa hiyo Mungu amekufungua, amefungua mtoto, na naamini kwa jina la Yesu mnaenda kuona utukufu wa Mungu. Lakini pia mkizidi kunyenyekea zaidi, kumtafuta huyu Mungu, kuna vitu vingi vya mambo yenu mtaenda kuona baraka nyingi sana. Yaani utaona kwamba kumbe tulivyokuwa tunapita, kumbe haya maisha tuliokuwa tunaishi sio ya kwetu. Amina. Amina. Mungu awabariki sana. Karibu sana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaitwa nani? Karibu sana, karibu, karibu tusalimie. Makofi jamani tafadhali anapokuja.
Kwa majina naitwa Enoch Dedan Muganda, natokea Mpiji hapa Muheza. Nilikuja na mama yangu leo, ndo kisa cha kufanya leo mimi nije huku ilikuwa kama mama yangu alivyoelezea, tulivyoenda kwa hospitali ya mama mchungaji hapa. Tulifika pale hospitali hatukutana naye moja kwa moja kama alivyoeleza mama yangu, tukakutana na sijui alikuwa msaidizi wake sijui, akatupokea vizuri. Cha kushukuru Mwenyezi Mungu akatufanyia huduma nzuri, japokuwa hatukuweza kufanikisha, akatuonea huruma, akaturudishia ile hela ambayo tulilipia kwa ajili ya kufanyia nini matibabu. Akatuonea huruma, akaturudishia, akasema hii labda anaweza akawasaidia kwa kutusogeza kwenda mpaka Sinza. Tukachukua bodaboda tukaenda mpaka Sinza. Tulifika mpaka pale Sinza tukakata kadi dirishani, tukaenda tukapima na pressure ya pressure ya nini damu, pressure ya damu, uzito na urefu. Tulipopima tukaingia ndani, tukakutana na dokta mkuu mwenyewe, sijui anafanyia hapo Bochi sijui. Tukakutana na dokta pale mkuu, akanifanyia tena vipimo vya macho kwamba kama nitaweza kusoma mbali ama karibu. Nikajaribu kusoma, lakini kila akisogea akiwa labda yupo kwa hapa, akinyoshea hivi viwili naweza kidogo kama kusoma, lakini akisogea kwa umbali kidogo kama kutoka hapa mpaka kwa mama hapa, akionyesha labda vidole labda vitatu viwili, nashindwa kusoma, naona kama ameonyesha kama vinne. Kwa mpaka niangalie sana kwa makini ndio ile labda nitaweza kusoma. Kwa akaniambia labda kesho ni anikatie kadi ambayo labda nitaenda tena wapi Bochi. Akasema kabla ya kwenda kwanza hapo tuone kwanza muhuri, maana hatuwezi tukaenda moja kwa moja, lazima atauliza umetoka hospitali gani na muhuri uko wapi.
Tukagonga muhuri, ndo tukaenda tukaja tukarudi tena kwa mama hapa. Bahati nzuri tulivyorudi yeye mwenyewe alikuwa tayari kasharudi. Ndo tukarudi tukamuelezea, akatufanyia kwanza vipimo, na yeye akajaribu kwa upande wake akatufanyia vipimo, na yeye akakuta ipo vile vile. Tukaomba kwanza kabla ya kufanya kuendelea tena. Baada ya kuona hivyo tukaomba kwanza, akatuombea. Baada ya kutuombea akajaribu tena vipimo. Baada ya kujaribu vipimo akatuandikia miwani na dawa. Ndio hivyo, baada ya kuandikia vipimo na dawa, miwani na dawa, baba na mama ndo wakajadili kati ya miwani ama dawa nichukue nini kwa leo. Ilikuwa mida kama ya saa 9 hivi kama sikosei. Tukaandikiwa baba na mama wakajadili. Baada ya kujadili wakasema nichukue miwani kwanza kwa ajili ya mwanga wa jua. Ndio tukachukua kwanza miwani ambayo sasa bado ninayo hapa. Ndio baada ya kuchukua miwani ndio tukarudi. Bahati nzuri akatuambia hivi, leo ndio kuna ibada, leo tuje hapa. Akatutajia hadi muda mida ya saa 3. Ndio tukaweza kuja mpaka tumefika hapa.
Unajisikiaje kwa hapa?
Najisikia amani tu.
Kitu gani ambacho kimetokea cha tofauti?
Kusema ukweli, nilivyokaa pale nilimuona kama yani upande yani moyo upo upande wa huku, lakini upande wa huku nisikia kama kichomi. Kichomi kipita mpaka kwa hapa hivi, meno ya hapa. Sasa sikujua nini, afu mguu huku nikaona kama una uzito fulani, kama yani unaona mwepesi afu unaona kama una uzito fulani hivi. Nikajaribu kufanya hivi kidogo ndio kaanza kupungua uzito.
Ilikuwa ni wakati mama mtu anaombewa huku, mama anaumia huku moyo. Binti yangu akaniambia mama, lakini yule kule naye anasumbuka, anatakiwa aletwe, ila sikutaka mimi nitafie. Huyu huku moyo uko huku, lakini akaa anaugulia kashikilia huku, namuona kabisa yuko kwenye maumivu makali upande wa huku. Sasa nadhani ndivyo hivyo, si ndio? Wakati mama anaombewa huku, mama anaugulia anateseka huku, lakini mtoto kule naye, na kiongozi akawa anasema kwamba mama unapofunguliwa unafunguliwa, anayefunguliwa kule ni mtoto. Ni kweli yule mtoto kule akawa ameinamia ameshikilia, si ndio? Hebu elezea vizuri tena.
Wakati mamangu anaomba, na hiyo hali sio mara moja. Kabla ya leo hapa kuna siku tushaendaga, kuna mchungaji mmoja tuendaga kule mitaa ya kwetu kule, tukafanywa hivyo hivyo. Wakati mama anaombewa huku na mimi, yani yeye anaombewa yeye, alafu mimi huku yani kama naumia mimi, anatumia wote, lakini mimi yani maumivu ndio yanakuja kwangu mimi. Nianza kwanza kuombewa mimi, lakini mimi maumivu sikuyapata. Baada ya kufika tu hapo mbele nikashangaa mimi ilikuwa maumivu ya sehemu gani akaanza kunipata. Na hicho hicho ndicho kilichokuja kunikuta hapa leo. Baada ya nimeombewa mimi sikusikia chochote. Nilivyoenda kukaa pale, baada ya mama tukuja kuombewa hapa mbele, nikaanza kusikia ni mguu mzito, kichomi humu upande wa huku, upande wa huku. Nikaanza kusikia kama kichomi, yani kama kinachoma fulani hivi. Yani kama mtu kachukua mdoli, kachukua sindano, kama anajaribu kama kuchoma afu anachomoa. Ndio kuna nasikia kama kichomi kinavyopita.
Amina, asante. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, moja kwa moja unapata kwamba ni mama ndiye aliyekamatwa, mama kakamatwa uzao wake, amen? Kwamba huyu mtu uzao wake tunaufanya 1, 2, 3. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu ambaye anatakiwa kudili sana hapo ni mama, afunguliwe uzao wake, ina maana wale waliotoka tumboni mwake. Na ndio maana alipo nani akawa na mwili pia na kila kitu kikawa kinaachia. Amina.
Sasa hivi upo form ngapi na ilikuwaje ukapata hiyo tatizo? Na ilikuta mazingira gani?
Sasa hivi hapa nipo form 2. Na hili tatizo mimi sielewi hata lilianzaje. Maana kwa kumbukumbu zangu mimi hapo kwa lilivyoanza nilikuwa kwenye chumba cha mtihani. Yaani kusoma nilikuwa nasoma kabla sijaingia katika mtihani, nilikuwa nasoma tena nilikuwa nakaa kwa maana natoka zangu mbele na kukaa dawati la nyuma kabisa na ninaona vizuri tu mbele na ninaandika. Ila nilipoingia kwenye chumba cha mtihani halikutokea ghafla hivyo, nikaanza kufanya mtihani. Nikafanya, ila Mtihani labda kufanya nikiwa nimesimama hivi ndio kuna muda ukiwa umekaa uweze ukaegemea tu muda wote hivi, si ndio? Kwa maana unakaa tu kwa kawaida. Nikikaa kwa kawaida hivi nikiangalia mtihani naona kama yani kama sielewi elewi. Naona kama maandishi yani haya concentrate kwenye ubongo.
Tulia tu, usifanye haraka. Unaona? Unaweza kusema maneno. Huoni kitu kabisa.
Maandishi madogo.
Huoni chochote.
Naona maandishi lakini sioni kimeandikwa nini.
Okay. Nifuatishe maneno yasema. Sema, ee Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
unifumbue macho yangu mimi Enoki,
unifumbue macho yangu mimi Enoki,
niyatazame maajabu yako, maajabu yatokayo katika sheria yako.
niyatazame maajabu yako, maajabu yatokayo katika sheria yako.
Ee Bwana Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo, unifumbue macho yangu mimi Enoki,
unifumbue macho yangu mimi Enoch, niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Ee Bwana Yesu Kristo, unifumbue macho yangu mimi Enoch, niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Bwana Yesu Kristo, unifumbue macho yangu mimi Enoki, niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Amen.
Amen.
Nataka sasa, naomba sasa, unifumbue, unifumbue, unifumbue.
Nataka sasa, naomba sasa unifumbue, unifumbue, unifumbue macho yangu yamefifia yakisubiri wokovu wako.
Macho yangu yamefifia yakisubiri wokovu wako. Sasa macho yako, macho yangu yamefifia yakisubiri ahadi ya wokovu wako, ya wokovu wako ambao ni hakika na kweli.
Sasa macho yangu yamefifia yakisubiri ahadi ya wokovu wangu, ya wokovu wangu ambao ni hakika na kweli.
Amen.
Amen.
Jaribu kuangalia, unaona nini? Hii unaona nini?
Biblia,
Imeandikwa,
Biblia.
piga makofi kwa ajili hiyo tu. Kaka.